Madhabahu uliyebeba maono ya ucheleweshaji, uliyebeba maono ya kunichelewesha, kuchelewesha watoto wangu, kuchelewesha mishahara ikipanda, kuchelewesha faida ikiongezeka, niachie. Sema, ewe madhabahu uliyebeba dhamana ya ucheleweshaji, unaichelewesha ndoa yangu, umeninyang'anya ndoa yangu, wewe ni nani katika familia yangu? Wewe ni nani katika afya yangu? Wewe ni nani katika uchumi wangu? Wewe ni nani kwenye baraka zangu? Saa hii shika moto, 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 ndio, shika moto, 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 shika moto. Takata! Inua juu. Sema, ewe jina langu, kwa sauti kuu, wewe jina langu, jina lako, wewe jina langu, taja jina lako, wewe jina langu, popote ulipo, sikia sauti ya nabii, maana sauti ya nabii ni sauti ya Yesu, na sauti ya Yesu ni sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ni sauti ya Yesu, na sauti ya Yesu ni sauti ya nabii. Popote ulipo, kwenye chupa ya kichawi, kwenye kibuyu cha kichawi, kwenye pembe ya kichawi, leo hii popote ulipo, chomoka huko, chomoka huko, chomoka huko, chomoka huko, na fursa zako, na kibali chako, na heshima yako, na ndoto zako, chomoka huko walipokuweka, chomoka huko walikokuficha, chomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chomoka huko haraka, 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 kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu. Kuna mtu mmoja naona anapingwa vikali sana, amemshika baba yake mkono. Yes, amemshika baba yake mkono na anatakiwa kuvuka naye mahali fulani pagumu. Mara nyingi amemwombea sana, lakini naona roho ya kucheleweshwa iko juu yake. Alafu mwingine namuona amemshika kaka yake mkono. Yes, ni kaka yake, amemshika kaka yake mkono, naye kuna mahali fulani yupo anatakiwa kutoka, na aliomba sana ili aweze kuitoa hiyo familia yake mahali hapo ilipo, lakini kama vita na mashambulizi yalielekezwa kwake. Ile mashambulizi ni kama ucheleweshaji. Yes, ni kama ucheleweshaji. Alafu kuna mtu unamuona mdogo wake pia anatakiwa kutoka naye mahali fulani pagumu, pagumu sana, pagumu sana, pagumu sana. Alafu kuna mtu unamuona pembeni yake amemfunga mzaliwa wake wa kwanza. Yes, huyu ni mzaliwa wa kwanza. Namuona amemshika mzaliwa wake wa kwanza, anatakiwa kuvuka naye. Huyu namuona ni mwanamke, ni mama, yuko na mtoto wake. Yes, mtoto wa kwanza, yuko na mtoto wake wa kwanza. Yes, yes, yuko na mzaliwa wake wa kwanza. Ramashakatari bokorandoza. Ndio, yuko na mzaliwa wake wa kwanza, anatakiwa atoke, anatakiwa atoke na mzaliwa wake wa kwanza. Yes, kutoka kwenye mazingira aliyokuwa amezamishwa. Ndio, anatakiwa atoke na mzaliwa wake wa kwanza, na ni kama amezuiliwa, ni kama amezuiliwa.
Hii sauti inakuja na mtetemo wa radi za mbingu. Hicho kilichozuia ukitoka na mzaliwa, saa hii kinapigwa radi, unaachiliwa. Inua juu.